Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Masjid Songea TV, tunawakaribisha katika kipindi cha darasa la Masjid Songea TV, kipindi ambacho kinakujieni kila siku ya Jumanne na Jumatano kupitia hapa Masjid Songea TV. Kwa bila kupoteza muda, tumkaribishe Shekhe ili aendelee na darasa.
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, wa ba'd. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala, nafa'ana bi'ulumihi. Naam, tuko katika hadithi ya 50 na 95 katika kitabu Umdatul Ahkam, hadithi ya 95. An Abi Qatada Al-Ansari radhiyallahu anhu, hadithi kutoka kwa Abi Qatada. Abi Qatada maana yake Baba Qatada, au kama hivi Baba Umari, Baba Ali, ndio maana yake. Radhiyallahu anhu qala, amesema huyo Abi Qatada, kana Rasulullah, alikuwa Mtume sallama, yaqra'u fi rak'ataini al-ulayaini, akisoma katika swala raka za akisoma katika rakaa mbili za mwanzo, min salati dhuhuri, katika swala ya dhuhuri, akisoma nini? Bifatihatil kitabi, suratul Fatiha, wa surataini, na sura mbili. Raka ya kwanza suratul Fatiha na sura, na raka mbili suratul Fatiha sura. Yutawilu fil ula, hurefusha ile rakaa ya kwanza, kisomo chake kinakuwa kirefu cha ile sura. Wa yukasiru fi thania, na halafu hufupisha ile rakaa ya pili msomo wake. Sura Fatiha ile ile, lakini anarefusha ile sura ile. Yusmi'una al-aya ahyanan, wakati mwingine akisoma huwa tunaisikia ile aya anasoma. Wakati mwingine si swala la dhuhuri mchana ya kuficha, lakini tunasikia wakati mwingine huwa tunasikia akisoma ile aya. Wa kana yaqra'u fil asri, na katika swala ya al-asri akisoma bi fatihati al-kitabi, suratul Fatiha, wa surataini, na sura mbili. Yutawilu fil ula, kurefusha ya kwanza, wa yukasiru fi thania, na kufupisha ile ya pili. Vile vile wa fi rak'ataini al-akhirataini al-akhirayaini, na katika zile rakaa mbili za mwisho, bi ummil kitabi, suratul Fatiha peke yake basi. Hapa natufundisha rakaa mbili za kwanza, kama swala ya rakaa mbili ndio unasoma alhamdu, maana suratul Fatiha alhamdu, ummul kitabi ndio alhamdu, suratul Fatiha hiyo hiyo, majina tofauti. Rakaa mbili za kwanza unasoma alhamdu, alafu unasoma na sura rakaa zote mbili, na zile mbili zijazo usomi sura, sasa unasoma alhamdu peke yake. Ndio wanaposema haya hadithi hii kwenye fiqh kule, hapo kupangia vizuri, ndio ulipochambua kule.
Yutawilu, na alikuwa akirefusha Mtume sallama fi rak'ati al-ula, katika rakaa ya kwanza, fi salati subhi, katika swala ya subhi akirefusha. Wa yuqassiru fi thaniya, na akifanya ufupi katika rakaa pili. Ile ya kwanza ile sura anaisoma ndefu, rakaa ya pili sura anaisoma fupi. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallama anaswali. Anasema alikuwa Mtume sallama akichunga katika swala maslahi ya walio wengi, kwa wale wanaoswali, ndio alikuwa anachunga sana, kwa mara kwa mara pengine anafupisha, alifanya refu hilo. Yeye kila akisimama mbele kule, basi anajua huku nyuma huku kuna watu. Sasa anachunga maslaha yao. Ndio kiongozi alikuwa namna hiyo. An Jubair ibn Mut'im radhiyallahu anhu qala, Jubair ibn Mut'im anasema sami'tu nabiyya, nimemsikia Mtume sallama yaqra fil maghribi, akisoma katika swala ya magharibi, at-turi watini wa zaituni wa turi sinin, ndio alikuwa anasoma hiyo. Alimsikia anasoma hiyo. Anasema hapa dasturi ya swala ya Mtume sallama alikuwa akirefusha msomo katika swala ya subhi na akifupisha katika magharibi, alafu akiwa anaifanya kati kwa kati kwa swala zisizokuwa hizo katika zile swala tano, hiyo isha, dhuhuri na alasiri. An al-Barra ibn Azib radhiyallahu anhuma anna nabiyya sallama, Mtume sallama kana alikuwa fi safari, katika safari, fasalla al-ishaa, akaswali isha al-akhirata, katika wakati wa mwisho, fi ihda rakataini, katika moja ya rakaa mbili husoma tini wa zaituni. Yaani isha ile yeye huiswali katika ule wakati wa mwisho, na husoma surati Tini wa tini wa zaituni wa turi sinina. Fama sami'tu ahada, sikumsikia mimi yoyote, ahsana sautan, mwenye sauti nzuri, au qira'atan, au msomo uliokuwa msafi mzuri, minhu, kuliko Mtume sallama. Kumsikia hivyo. Na anasema hapa sura ile tini wa tini na namna kama zile ni sura fupi ambazo zilizopambauka husomwa katika swala ya magharibi. Tini wa zaituni, alqari'atu walqari'a wal adiyat, kama hizo, mfano kama hizo, wadhuha. Na alikuwa safarini, inasemwa Na safari Mtume sallama huwa anachunga kufanya wepesi, kuwaondolea taabu wale wasafiri. Ana Aisha radhiallahu anha, kutoka kwa mama Aisha radhiallahu anha, anna Rasulullah, Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, ba'atha rajula, alimtuma mtu, alimpeleka mtu ala sariyati, juu katika kikosi. Alituma kikosi cha vita, alafu akamchagua huyo kama ndiyo kiongozi. Fakana, na alikuwa huyo kiongozi sasa aliyotumwa, yaqra'u, akisoma, li ashabihi, kwa wale wenzake, watu wake, fi salatihim, katika swala zao, yakhtimu bi qul huwallahu ahadun, akihitimisha akimalizia na qul huwallahu ahad. Mtume salama anapotuma jeshi au kikosi fulani kwenda kufanya mahala ukombozi hapo au kwenye kukomboa jambo hapo, sasa humtuma na kiongozi wao, wewe ndio utakuwa kiongozi juu ya kikosi hiki. Sasa huyo kwa kawaida ndio anayekuwa imamu kwenye swala zao kule. Sasa huyu imamu sasa alikuwa akiwaswalisha katika swala zao, alafu akihitimisha na kul huwallahu ahad. Akishahirimia tayari anasoma suratul Fatiha, akimaliza anasoma sura ya kawaida, akimaliza mwisho analeta kul huwallahu ahad. Ndio hivyo hivyo alikuwa anafanya. Sasa wenzake walikuwa hawaafiki mfumo ule, kwa sababu hawajauonapo kwa Mtume salama, lakini kila wanapomweleza hasikii. Imefikia hatua wakawa wanamwambia, wewe kama sikukuweka wewe Mtume salama kuwa kiongozi wetu, tungekuuzuru wewe kwa tabia hii. Maana yake ni anafanya jambo ambalo hawajaliona kwa Mtume. Mtume si ndio mwalimu bwana? Mbona wewe unafanya kila ukisoma sura al-Fatiha alafu unaleta sura ya kawaida alafu unasoma juu kul huwallahu, vipi? Sasa kama hilo si tumeliona kwa Mtume salama, lakini nasikii na wale wakawa wana hofu kwa kuwa yule kasimikwa na Mtume salama, wako chini yao, yuko chini, wale wako chini yake yule. Basi bwana wakawa wanamfuata hivyo hivyo. Falamma rajau, waliporudi, dhakaru dhalika li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wakalitaja jambo hilo kama vile wamepeleka mashtaka. Faqala, Mtume akasema, yaani kutaja hivyo, mwambie bwana, huyu mtu tupa sisi kwa kiongozi katika swala, akiswala akihirimia, akisoma sura al-Fatiha, alafu anasoma sura, anamalizia kul huwallahu hivyo hivyo, anamalizia kul huwallahu hivyo hivyo, vipi? Sasa alipoelezwa Mtume salama, faqala, Mtume akasema, saluhu, muulizeni. Unaona, hakusema Mtume mwiteni aje hapa alafu nimuulize, wewe mpango huo umeupata wapi? Na mimi ndio mwalimu hapa, mpango huo umeupata wapi? Hakusema hivyo. Mwiteni, mwambieni, nendeni mkamuulize. Li ayi shay'in yasna'u dhalika, kwa jambo gani anafanya hivyo? Nendeni mkamuulize. Fasaaluhu, wakaenda kumuuliza yule. Bwana, si jambo lako tulipeleka kwa Mtume kule, lakini Mtume salama anasema Kuulize wewe umefanya vile kwa sababu gani? Faqala, akasema yule bwana, liannaha sifatun rahmani azza wa jalla, kwani ile suratul Ikhlas ninayosoma mwisho ile ni sifa za Mwenyezi Mungu mtukufu na aliyeshinda. Fa ana uhibbu an aqra'aha, na mimi hupenda kuzisoma hizo sifa zake Mungu, kuzitaja taja kila wakati. Ndio kwa maana narudia narudia, sababu ndio hiyo. Ulipomwambia Mtume sallama, faqala Rasulullah, Mtume akasema akhbiruhu, mpeni habari huyo, anna Allah ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu, yuhibbuhu, naye anampenda. Muda wa kuwa anapenda sifa zangu huyo kuzitaja taja, basi mwambie na mimi napenda. Ndio jibu la Mtume sallam. Umeona hapo? Sasa wale maswahaba wenzake walikuwa wanalalamika nini? Wamelalamika katika jambo ambalo yule ameongeza mambo kwenye swala, ambapo kama kuongeza ni kwa mtume mwenyewe, lakini hawajaonapo kwa mtume. Wewe vipi unaongeza ongeza, si ndio bidaa hii? Unaona hapo eh? Ndio lugha fupi hiyo. Maana bidaa ni yale mafundisho kinyume na mtume. Maana mtume ndio mwalimu. Buithtu muallima, nimetumwa mimi hali ya kuwa mwalimu. Sasa kila anachofundisha ndio tuchukue sisi. Wewe mbona hili halipo? Ndio kwa maana jamaa walikuwa wanalalamika kule. Umeona vizuri hapo eh? Kumbe ilikuwa walivyotaka wale, baada ya kumshtaki kule, wangesema mwiteni aje, na mwita mimi kuja pale, alafu ingekuwa sasa mtume anamwambia wewe umeanzisha majambo yako huko, wewe mpango wako kufundisha nani? Mimi ndio mwalimu, kakuzushia nani huko? Si jambo namna hii tena mnazusha kwenye swala. Hii ni kifa. Kullu bid'atin dalala. Wewe unasema hivyo, sikia bidaa ulipotevu inasema, angemwambia hivyo. Kumbe neno kullu bid'atin dalala hatujajua kumbe maana yake. Maana huyu amezusha kwenye ibada, hajafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mpaka wenzake wakawa wanamlalamikia kwa hoja hiyo hiyo. Lakini ulipofika kwa Mtume anamwambia mwiteni, mwambie, muulizeni nini, kwa sababu gani? Kumbe ikiwa jambo la kheri halina tatizo kumbe. Na kumbe hoja si hoja kwamba jambo hili Mtume hajafanya, si hoja ya kielimu. Wewe kwa nini unafanya hivyo? Kwani Mtume afanya hivi? Ah, sio hoja. Elewana hapo. Kwa hiyo neno bid'a hatujalijua vizuri Waislamu. Huyu hapa akafanya bid'a kwenye swala tena, mpaka wenzake wakawa wanalalamika. Falamma rajau, waliporudi, dhakaru dhalika lirasulillah, wakalitaja hilo kwa Mtume sallama. Faqala, Mtume akasema, saluhu, muulizeni, li ayi shay'in yasna'u, kwa jambo gani amefanya hivyo. Fasaluhu, akamuuliza. Faqala, walipomjibu Mtume sallama kwamba faqala, akasema yule bwana, liannaha, hakika ya ile suratul Ikhlasi sifatu rahmani, ni sifa za Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Qul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ni sifa za Mwenyezi Mungu. Sema wewe, Mungu ni mmoja na yeye ndiyo anayekusudiwa. Lam yalid, hakuzaa, wala yulad, wala hakuzaliwa, lam yakul lahu Wala hakuwa Mungu kufuwan, usawasawa, ahadun, na yoyote hayupo ambaye yuko sawa na Mungu. Si maneno mazuri hayo? Sasa mimi ndo napenda kusema hiyo, ndio natia kila wakati, nikimaliza hiyo naongeza hiyo juu. Mtume akasema mwambieni naye Mungu anampenda huyo. Ndio hapo. Aliamrisha Mtume sallama aliamrisha Mtume sallama baadhi ya masahaba wake katika kikosi huko na katika dasturi ya uongozi, annahum min al-a'imma bi sala humul a'imma bi sala, na yeye ndio atakayekuwa kiongozi katika sala. Akichagua kikundi, nyie nendeni mahala fulani, huyu ndio amiri wenu, basi huyo amiri ndio anayekuwa kiongozi kwenye swala. Sasa afuatwe. An Jabiri radhiallahu anhu, kutoka kwa Jabiri anasema anna nabii anna Rasulullah, hakika Mtume Mwenyezi Mungu sallama qala, amesema li Muadhi, kumwambia Muadhi bin Jabal, falaula sallaita bisabihi isma rabbika al-a'la, la ungeswali wewe kwa kusoma sabihi isma rabbika al-a'la au washamsi wa duhaha, au washamsi wa duhaha, au walaili idha yaghsha, au ukasoma walaili idha yaghsha, ingekuwa vizuri. Kwa nini? Fa innahu yusalli waraaka alkabiru, uswali nyuma yako watu wazima, wadhaifu, na watu wanyonge, wadhul haja, na wenye udhuru. Huyu Muadhi bin Jabali, kuna sehemu fulani hiyo pale wakati wa Mtume sallama, wale watu wakiwa mbali na msikiti wa pale Madina, basi huja kwa Mtume sallama wanaomba walau wajengewe kimuswala huko kwa sala za kawaida, waswali huko, alafu siku ya Ijumaa au swala zile za mjumuiko mkubwa waje pale msikiti, kwa sababu kuna watu wazima wengine hawaoni vizuri, alafu kuna hatua kidogo msikiti. Inasemekana mpaka amekufa Mtume sallama pale kulikuwa misikiti 9 tu. Sasa wakija kuomba hilo, basi ambe ajengeni. Wakishajenga tayari, anakwenda kule tabaruku kwa ajili ya kuswali siku moja pale, alafu anamsimika mtu ambaye huyu ndio atakuwa kiongozi wenu. Sasa huyu Muadh bin Jabal alisimikwa huko. Sasa aliposimikwa anasoma sura ndefu ndefu, si ndio akaja kumshtakia, bwana wewe, huyu mtu bwana anasoma sura ndefu. Sasa Mtume anamwambia, lau kama ungelisoma wewe sabihisma al-a'la ndio ndefu, au ungesoma washamsi wa duha au walaili idha yaghsha, ingekuwa vizuri, kwa sababu fa innahu yusalli waraaka, kwani wako nyuma yako huko wanaoswali alkabiru, watu wazima hawawezi kung'ang'ana kipindi kirefu, hawawezi. Wadhaifu, na kuna wanyonge hali zao si nzuri. Wadhul haja, na kuna wapita njia wenye haja zao, kachepuka kuja kuswali mara moja hapa ende zake. Wewe unakongomea sura tu ndefu vipi? Unaona hapo? Ndio alikuwa anamwambia Muadh bin Jabal, ungesoma sura hizi ingekuwa vizuri. Ndio hii anafundishwa imamu, asiwe imamu wala hajui huku wako akina nani. Imamu akishasimama hapo ajue kuna watu wazima, kuna wanyonge, kuna wenye haja.
Msikiti huu huko njiani, anatoka mtu sokoni hapo saa hizi kashamaliza, anakuja hapa aswali isha, ende zake Kisemvule huko sijui Kiparang'ani. Wewe unang'ang'ana na sura lako tu, tatizo hilo. Ukiwa peke yako hamna tatizo, hata juzu mbili tatu soma kwa rakaa hii moja. Lakini sasa mtu wa aina hiyo akiwa peke yake anapolipua utadhani sasa. An Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, kutoka kwa Anas ibn Malik, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa Aba Bakari, tunazungumza masala ya swala tu, wa Umara radhiyallahu anhuma, kanu walikuwa Mtume sallama, Abu Bakari na Umar na Umar ibn Khattab walikuwa yaftatihuna salata, wakifungua swala bilhamdulillahi rabbil alamin, walhamdulillah. Yani maana yake anakusudia hapa, akishahirimia asome bismillah alhamdulillahi rabbil alamin, anaendelea. Wa fi riwaya, na mapokezi mengine anasema sallaitu maa Abi Bakari, nimeswali mimi pamoja na Abu Bakari wa Umara wa Uthman, falam asma ahadan, sikumsikia yoyote minhum, katika wao, yaqra'u bismillahir rahmanir rahim, anayesoma bismillahir rahmanir rahim. Unaona hapo? Wali Muslim, na hadithi kutoka kwa Muslim anasema sallaitu khalfa nabii, kwa yeye yule Anas, nimeswali mimi nyuma ya Mtume sallama wa Abi Bakar wa Umar wa Uthman radhiallahu anhum, fakanu walikuwa yaftatihuna salata, wakifungua swala, yani wakianza kuswali bilhamdulillahi rabbil alamin, kianzia alhamdulillah, wala yadhkuruna bismillahir rahmanir rahim, wala hawaisomi hawataji bismillahir rahmanir rahim fi awwal qiraa, mwanzo wa msomo, wala fi akhiriha, wala mwisho wake. Unaona hapo hadithi hiyo. Sasa anasema wamepita maimamu watatu. Nani? Abu Hanifa wa Shafi'i wa Ahmad ibn Hanbal, ila istihbabi albasmalati fi sala, kufaa kusoma bismillah kwenye swala. Abu Hanifa, Imam Shafi'i na Ahmad ibn Hanbal. Wa dhahaba al-Imam Malik, Imam Malik anasema ila adam mashru'iyatiha, kukosekana kushariishwa katika sheria bismillah. Wastadalla Malik ba'd riwayat fi hadithi Anas, ametolea dalili baadhi ya riwaya kwa hadithi Anas iliyosema la yadhkuruna bismillahir rahmanir rahim. Hiyo ndio dalili yake. Wastadalla al-imam thalatha, wametoa dalili maimamu watatu, yule Ahmad, Shafi na Abu Hanifa, ala mashru'iyatiha, juu ya kushariishwa kwake bismillah bi ahadithun kathira, kwa hadithi nyingi. Minha hadithu Abi Huraira haithu salla, hadithi ya Abi Huraira pale aliposwali, maana kuambia njoni tuswali hapa, wakati faqaraa, aliposwali alipohirimia, faqaraa bismillahir rahmanir rahim, akasoma bismillahir rahmanir rahim hatta balagha wala dhalin, achia hapo, hatta idha atamma salata, mpaka alivyokamilisha swala, qala, akasema inni, mimi la ushbihakum salata bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nimekufananishieni namna Mtume sallama alivyokuwa anaswali kama hivi. Rawahu Bukhari. Dalili zao hawa maimamu watatu hii.
Sasa jambo likiwa mukhtalafu halina mgogoro, wala tusizozane kwa hili. Muda wa kuwa maulama wakubwa tunawaona hawa, yale mabunge yenyewe imehtilafiana. Kwa hiyo sisi tusizozane, isipokuwa tujue hili jambo lipo. Mathalan, msikiti huu mashuhuri kwa kusoma bismillah, na huu ni msimamo wa Imam Shafi'i, kusoma bismillahir rahmanir rahim ndio msimamo wake. Sasa kila msikiti zinajulikana bwana, msikiti huu hawasomi bismillahir rahmanir rahim, huu inajulikana. Sasa wewe umekuja hapo, usilete sasa wewe utakavyo wewe, si utawakera wenzako. Au wewe umekuja kiongozi, umeonekana mwanachuoni, na mwanachuoni haweki nyuma, akija hapa anatangulizwa. Sasa wewe ujue msikiti huu hawa bismillah ndio wanaitaka. Usije tena unaanza Allahu Akbar, alhamdulillah rabb, utawakoroga kwa sababu kuna watu bila waelewi. Welete tu bismillahir rahmanir rahim. Ukifanya hivyo, ukijua kwamba jambo hili mukhtalafu, hili wamehtilafiana maulama, hakuna mzozo, hakuna kusemana. Lakini sasa wewe unataka ung'ang'anize katika misikiti wenzako, ung'ang'anize utakavyo, sio shida inakuja hapo, watu mpaka watazozana. Kuleta bismillah, wewe kuleta kwa sababu gani? Kila mmoja anaswali kivyake. Swala hairuhusiwi bwana, kuleta bismillah bwana. Ndio wenzako ndio waliozoea hapo. Hata utawapa darasa gani hapo mpaka saa hizo waelewe. Nyinyi mashehe muelewe. Mimi nimetangulizwa hapa, msimamo wao upi? Imamu Shafi rahimahullah alikwenda Baghdad kwenda kumzuru Imamu al-Azam Abu Hanifa kaburi lake, kwa sababu siku aliyozaliwa Imamu Shafi ndio siku aliyokufa Imamu al-Azam Abu Hanifa, hao tuliowataja hapa. Sasa yeye amemuona na ametambua elimu zake kusoma vitabu vyake. Sasa siku moja kutoka masjid akaenda kumzuru kaburi lake Baghdad. Basi alipofika kule, maana kipindi hicho kama akifika shekhe kama hawa sawa sawa, kama anafika rais au waziri mkuu anavyoheshimika, sio mtu mmoja anakwenda na jopo la watu. Sasa alipofika pale katika swala ya alfajiri, Imamu al-Adham Abu Hanifa yeye kunuti hakuisunisha katika swala ya sunna. Imam Shafi anasema ni sunna. Sasa alipoona mzee yule Imam Shafi kafika pale akatangulizwa. Unaona hapo kwenye misimamo ya watu wa Abu Hanifa ambao kunuti hawaleti wao. Akasimama Shafi pale. Aliposimama raka ya mwisho pale hakuleta kunuti, kaenda katika sijida moja kwa moja. Akatoa salamu. Wakati yeye kunuti ameikubali. Alipomaliza anaulizwa, shekhe, sisi tumekutanguliza hapo ujione kama uko nyumbani, mbona kunuti hukuleta? Sio maneno. Anasema mimi naheshimu fikra na rai ya mwanachuoni huyu, naheshimu. Kwa hiyo ningeleta kunuti mimi hapa kama ningevunja heshima. Mbona jamani? Anasema ningevunja heshima. Kwa hiyo sitaki kuvunja heshima mwanachuoni huyu. Hakumuona kwa macho. Sisi leo kama tungekuwa namna hiyo, ingekuwa mambo mazuri na mgogoro hakuna. Hakuna kuambia wewe khurafi, wewe nani, si wewe Ansar Sunna, wewe Wahabi, wewe nani, ingekuwa hivyo. Lakini haya sisi hatuyajui. Kwa hiyo tuyajue. Ikhtilafu baina ya maulama zipo kama hapa tuliposema Bismillahir Rahmanir Rahim. Wako wanachuoni wanasema wewe ukielimia tu alhamdulillahi rabbil alamin, hakuna bismillahir rahmanir rahim. Lakini Imam Shafi anasema hapana, bismillahir rahmanir rahim ni katika alhamdu, katika aya zake katika sura Al-Fatiha moja ni bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo usipoileta umepunguza nguzo, wewe na swala hiyo. Sasa wewe umesimama hapa, Mtu ambaye huleti bismillah umehirimia, akikusikia hukuleta, anaona mimi swala yangu imeharibika pia. Unaona huyo, tuelewa haya mambo. Ikhtilafu baina ya ulama zipo, na kama watu wangezijua na kuzifuatilia hamna shida. Hata mwezi huu zipo ikhtilafu kwenye mwezi, lakini ikhtilafu haina maana kila mmoja afanye kivyake. Kama yupo kiongozi anaoleta kunuti na wewe umefuata, leta kunuti, ndio sawa sawa, ndio unajua wewe kwamba ala maulama, kuna ikhtilafu ya maulama. Ukifanya hivyo ndio unaelewa. Lakini mwingine utamwona kasimama kwenye safu, alafu kunuti kanyosha kasimama kakaa hivi. Sasa hapo unafanya nini? Hapo ulipo imamu, Allahumma ihdina fi man hadait, wewe huhitaji kunuti, umetulia kimya hapo hapo, unamsubiri nini hapo? Ni jambo gani hilo? Tendo gani hapo ulipo wewe? Unaona, bora achana naye kabisa, wewe uswali vyako kuliko unasubiri kwenye safu mle amalize kunuti ndio na wewe ufuate. Hapo unafanya nini wewe? Tendo gani unafanya hapo? Unaona hapo? Wewe hupendi kunuti, unaona kwamba inabatilisha swala au msimamo wako, bora usifuate kabisa, anza swala peke yako, ni vizuri kuliko kusimama mle kwenye safu alafu unaacha wewe ufuate lile. Unaulizwa hapo uliposimama wewe unafanya jambo gani la swala hapo? Kuna jamaa. Jamaa sisi tumfuate imamu ndio jamaa. Sote sisi tuko nyuma hapa, ndio yetu tunatumika hapa, ndio jamaa. Lakini unaweza kukaa humu katika safu na usipate jamaa kama hukumfuata huyo. Sisi tumfuate, utapata fadhila ya jamaa. Allahu rasul alam. Basi kwa hivyo Waislamu watu tuelewe. Alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah sallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Salli ala sayyidina Muhammad sallam.